Amen.
Naomba tu asubuhi hii niwasalimie kwa maneno machache. Niangalizie muda, maana wachungaji tunaongea sana. Hatuna muda hapa, tunasalimiana tu. Naomba nisalimie kutoka maneno ambayo tumeyazoea siku zote, maneno kutoka ya mwanamke mwenzetu kutoka katika kitabu cha Wafalme, Wafalme wa Pili mlango ule wa 4. Maneno ya kawaida, sitasoma yote kwa sababu hatuna muda, tunasalimiana, lakini nitasoma Wafalme wa Pili mlango wa 4. Maneno ambayo tumeshayazoea sana ya mwanamke Mshunami. Nitasoma tu kuanzia ule mstari wa 8, tusome mistari michache alafu nitazungumza. Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafikia huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake, akamwambia, sema naye sasa. Tazama, wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Akamwambia, kamuite. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni, akasema, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia. Amen.
Amen.
Samahani, na kunywa maji sana. Barikiwe sana. Ningependa tu kuusalimu kupitia maneno haya machache. Mwanamke mwenzetu huyu, jambo la kwanza, ukarimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mama inaonekana maisha ya kawaida alikuwa na kila kitu. Alikuwa anakaa katikati ya watu wake. Lakini alipomuona mtu wa Mungu, kwa vyovyote mume wake naye alimuona mtu wa Mungu, na yeye akamuona mtu wa Mungu. Lakini yeye alipomuona mtu wa Mungu, kwa sababu Mungu ameweka kitu ndani ya mwanamke, akaona kitu cha kufanya kwa ajili ya yule mtu wa Mungu. Na akamkaribisha nyumbani, akamwambia mume wake, huyu ni mtu wa Mungu, tumkaribishe, tumfanyie 1 2 3. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na wakamkaribisha. Na kwa ajili ya ule moyo aliofungua, Mungu akaingilia kati shida aliyokuwa nayo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yeye alifungua mlango wa kumkaribisha mtu wa Mungu. Mungu akafungua mlango kwa ajili ya hitaji alilokuwa nalo. Na napenda kuambia watu, wakati mwingine unaweza ukaomba na kufunga na kuomba na kufunga na kugaragara kwa ajili ya shida uliyokuwa nayo. Lakini kuna kitu Mungu anaangalia kutoka kwako. Sio kule kufunga kwako na kuomba. Kuna kitu Mungu anangojea kutoka kwako ili afungue pale palipofungwa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa inawezekana tu umeona mtumishi, halafu ule moyo wa umama na upendo usitokee. Kumbe ule ndio mlango wa mambo yako kufunguliwa. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu ndani mwako, anaweza akafungua ukaona. Wakati mwingine kumbe hatuhitaji kugaragara, unahitaji kutenda kile ambacho ni mapenzi ya Mungu. Lakini katika habari hii ukiendelea huku mbele utaona imefikia mahali yule mtoto akaumwa akafa. Lakini habari ninayotaka tutiane moyo ni habari ile ambayo mtoto alienda na baba yake shambani. Akiwa kule shambani mtoto akaumwa. Alipoumwa baba akamwambia mtumishi, mrudishe mtoto kwa mama yake. Unajua mwanzoni nilivyokuwa sijakaa vizuri na neno, nilikuwa nasema huyu baba, yani ningekuwa karibu ningemtandika. Huyu baba unamrudishia mke wako mtoto, mtoto anaumwa huko shambani, badala ya kutafuta njia ya kutatua tatizo la ugonjwa wa mtoto, kama ni kwa daktari, kama ni kwa mahali gani, unamrudishia mama, mama ni daktari. Nikasema ndivyo tunavyofanyiwa. Yaani matatizo yako mpelekee mama.
Halafu mama hana lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama anaitwa hajui chochote, mwanamke anaitwa hana lolote, lakini mtoto anaumwa, yuko na baba, baba anachukua mtoto anampeleka kwa nani? Kwa mama. Sasa huyu mama ni daktari, lakini mama ni daktari. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna udaktari Mungu ameweka ndani mwetu. Tuna ulishaji Mungu ameweka ndani mwetu. Tuna ukarimu Mungu ameleta ndani mwetu. Kuna nguvu ambayo Mungu ameleta ndani mwetu. Mwanadamu wa kawaida hawezi kuiona, lakini Mungu anajua nguvu aliyoiweka ndani mwetu. Na tukiitumia hiyo nguvu, hakika wanawake ni jeshi kubwa. Tutasimama kama jeshi ambalo linaweza kupindua mahali ambapo adui amesimama, asiweze kupita mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Roho Mtakatifu alipokuja kunifunulia maneno haya, nikasema asante Yesu. Na mimi nimejitambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu adui alicholeta sasa hivi kwenye maisha ni malalamiko. Si ndio wapendwa? Tukikaa unajua mama fulani jana tu baba, yani nakwambia huyo baba fulani, yani kafanya hivi kafanya hivi, kaniletea mimi mizigo yote ninabebeshwa. Unabebeshwa kwa sababu Mungu ameweka nguvu ya wewe kuibeba hiyo mizigo, na Mungu anajua kwamba unaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tufute roho ya malalamiko. Yule mtoto, yule mama mwenzetu asingejitambua, yule mtoto angefia mikononi mwa babake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yeye alijitambua akampokea mtoto. Yaani ninampenda yule mama, ninampenda sana. Alimpokea mtoto, hakulalamika, akamwangalia mtoto wake. Mtoto akafa. Hey, jamani, nawapenda Wanyakyusa. Si mnajua kulia? Niambie huyo mtoto amefia mikononi mwa mama Akinyakyusa. Halafu akaa aanze kuomboleza. Yani hakumbuki tena kitu kingine. Tunaomboleza, si ndio? Hata mimi ndugu zangu wananiambia unalia sana mchungaji. Ndiko machozi yako ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ungechukua tu mtoto, jamani mtoto amekufa, lelelele, sijui tunaliaje Kinyakyusa. Lakini mtoto amekufa, tunaomboleza, tunagaragara. Niliingia msiba mmoja tu Wanyakyusa, nikasema sitaki tena kwenda kwenye msiba wa Nyakyusa. Na nilikuwa niko binti tu mdogo, hawa ni wadogo, niko binti mdogo, nikaenda kwenye msiba jirani yangu Mnyakyusa, mtoto kafa, wakachukua kale katoto kadogo, nikasema hey, kwa Nyakyusa wanabeba na maiti. Wanaimba nao, wanaibembeleza, wanakangalia katoto, wanaongea, nikasema siendi tena. Nilikuwa mdogo, nawapenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yule mama, ndio maana nasema wanawake tumepewa ujasiri ndani, tunaonekana wadhaifu, ndio tunalia, kwa sababu kulia sio dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulia ni kuelezea kitu kilicho ndani. Lakini tumepewa ujasiri, unaweza ukakaa na maiti, lakini kwa sababu unajua una jambo ambalo umekusudiwa ulifanye, hutalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mama mwenzetu alikuwa na maiti akaifungia ndani. Akatoka akawaambia nipandishieni, na mume amesharudi. Akamwambia unaenda wapi? Akamwambia naenda kumuona mtumishi. Yule baba wala hajauliza mtoto ameshindaje. Hakuuliza yule mtoto mgonjwa yuko wapi. Yeye anauliza tu, mama unasema utandikiwe punda, unaenda wapi? Akasema naenda kumuona mtumishi. Unaenda kumuona nini? Sio mwandamo wa mwezi. Akamwambia hiyo sio shida. Hakumwambia hata mume wake kwamba nina maiti ndani. Wanawake tunatembea na maiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tuna uwezo wa kutembea na maiti bila mtu mwingine kujua, maana Mungu ameweka hiyo nguvu ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana hata umeamka asubuhi hii huko ndani umebeba vimaiti, maana mambo yanayokulemea ni magumu zaidi. Tukiana, tukifunuliana hapa tukaambiana, tunaweza tukakimbiana hivi. Hata kilemba umefungaje kwa mambo hayo magumu uliyoyabeba? Umefungaje hata nguvu ya kufunga kilemba ukavaa na gauni ukajipaka na mafuta ukatoka? Ndio maana tuna nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tungefunuliwa huko ndani, tuna matatizo mangapi ambayo saa hizi unafikiria nikienda nikirudi na kuni nikaweke hivi, nikienda nikirudi nikawashe nikafunike. Watu wangesema si ungebaki tu nyumbani umalize matatizo yako. Lakini tunaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mama aliacha maiti ndani, akamwambia mume wake, cha muhimu nitandikie punda niende. Akaenda, maana alijua jibu lake liko kwa mtumishi. Yeye aliyemwambia utapata mtoto mwakani ndiye alijua huyu ndiye atakayemweleza kwamba yule mtoto ni maiti ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akaenda akafanya hivyo. Wapendwa, tukitambua nafasi yetu kina mama, hata maisha yetu yatakuwa mazuri. Yaani hatutakiwi tunyong'onyee, hatutakiwi tupate vidonda vya tumbo, maana Mungu ametupa nguvu ya kubeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja mama mmoja tulipokuwa tunazungumza, sema mchungaji, wewe unazungumza tu, wewe ninakuona ukitembea mambo yako mazuri, Nikamwambia unayajua? Nikamwambia unayajua? Unataka nitembee nayo hapa? Niaweke hapa kwenye paji la uso. Niseme jamani huko nyumbani kwa mchungaji kuko hivi. Jamani nyumbani kwa mchungaji kuko hivi. Nikizungumza utaweza kuyabeba? Akasema mchungaji hata una matatizo. Nikamwambia asiye na matatizo maiti. Maana anabebwa anapeleka asikojua. Anavalishwa na watu. Anapelekwa ni maiti. Lakini ukiwa mwanadamu uko hai, hakuna mwanadamu ambaye hana matatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nikamwambia yule mama, nikamwambia hakuna mwanadamu ambaye hana matatizo. Kama una mume na mimi nina mume, tatizo ulokuwa nalo inawezekana lisifanane, lakini yanafanana. Kila mtu ana la kwake. Kwa hiyo inabidi ubebe kakwako. Ukitembea nako usoni unajiaibisha we mwenyewe. Ukitembea nako usoni unawatafutia watu habari ya kuzungumza. Na ndio maana tuna vijiwe vya umbea wa wanawake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani tunatakiwa, kuna mambo ambayo hatutakiwi uyapeleke mahali popote. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni mabinti zangu wa kuwazaa, na ninawaambia mambo yenu, labda yule baba akikupiga ngumi nikiona pamevimba, hapo tena tutaulizana ili shavu. Lakini kuna mambo ambayo Mungu ametupa uwezo wa kuyabeba. Mmeimba hapa mkasema wanawake ni walinzi, na kweli sisi ni walinzi. Yaani ukimwondoa tu Kisunga hapa na asisikie, tusingewalinda hawa kina baba, mambo yao yangekuwa mabovu. Biblia inasema hivi, apataye mke apata kitu chema, tena apata kibali kwa nani? Kwa Bwana. Kwa hiyo hata kama sio mke, mwanaume yoyote anayemheshimu mwanamke ni dada yake, ni binti yake, ni nani wake, anapata kibali mbele za Bwana.